Hata kidogo, wana Simba tunastahili kujipongeza, lakini yoyote yale hatupaswi kuvimba kichwa. Ni lazima tufanye juhudi za kutoka hapa tulipo, na huo ndio ukweli ambao tunapaswa kuelezana kama wanasimba, kama familia ya Simba, kama nguvu moja ya Simba.
Kabisa kabisa.
Tunapaswa kufanya kila linalowezekana kutoka hapa ambako tumekuwa tukiishia kwa mwaka wa 5 sasa. Tufanye usajili uliokuwa bora,
Huu ni wa mwisho. Ujao
tutafute wachezaji watakaoweza kutusaidia kutoka hapa kwenda hatua inayofuata. Wachezaji tuliokuwa nao hivi sasa, pasina shaka hata yoyote, wana uwezo wa kutufikisha robo finali. Hata ligi ya mabingwa ikianza hii leo hapa, tuna uhakika wa kucheza robo finali. Nini kinatakiwa ni kupata nyota wengine wapya wakuja kusaidiana na hawa wana robo finali kutupeleka nusu finali.
Kabisa.
Viongozi wetu wameliona hilo, viongozi wetu wamelijua hilo, na kwenye dirisha hili la usajili hicho tunakwenda kufanya. Msimu huu tulifanya usajili tukiamini ya kwamba utakuja kutusaidia kutupeleka huko ambako tunakusudia, lakini nyote mnafahamu usajili ni kamari.
Kabisa kabisa.
Unaweza kumtoa mtu kwao alikuwa mzuri, akija hapa mambo yanamkataa.
Kabisa kabisa.
Usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu, asilimia kubwa haujaenda sawa na vile ambavyo Simba tulihitaji, na ndio maana tumeishia pale pale kwenye robo finali.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo viongozi wetu wameliona hilo, na wao wanaumizwa na kuishia kwenye hatua hii, na wao wanaumizwa na mgando huu ambao tuko nao, na sasa wanapambana kuona ya kwamba tunatafuta wachezaji waliokuwa bora zaidi waweze kutupeleka katika hatua ambayo wanasimba tunaihitaji. La mwisho, ndugu zangu wanasimba, ndugu zangu wana hamasa, ni washukuru sana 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 sana, kwanza kwa kuja hapa uwanja wa ndege. Hapa uwanja wa ndege huwa wanapokelewa mashujaa tu,
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
lakini kubwa ni washukuru tangu tumeanza mchakato wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, safari ilikuwa ndefu kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Mechi ya kwanza tumepangwa na wa Malawi Nyasa Big Bullets, wakasema kwa Nyasa Big Bullets mnyama mwendo ameumaliza.